Called Africa ni collections kwa maana ya ni mjumuiko wa vazi ambalo limetengenezwa kupitia theme za Kitanzania. Tumechagua kabila la Kimasai kwa sababu ni kabila ambalo tunaona bado lina asili. Kama jina la ni tribe, tribe ni kabila, kabila linaloitwa Afrika. Kwa hiyo kwenye kutengeneza hii collection tumetumia Wamasai kama kabila ambalo linawakilisha Afrika nzima, kwa bado lina uhalisia wa maana ya culture yake na vitu vingine. Pia kwenye hii collection nitakuja kuona utofauti kwamba kuna Wamasai ambao tumewatumia sio kwa maana ya mgorori. Wengi wakisikia Masai watakimbilia kwenye mgorori, lakini kwa sisi ni maneno. Tumetumia neno linaloitwa Alaigwanan ambalo Kimasai ni king, na kuna Engaigwanan ambalo ni queen, kumaanisha king ni viongozi wote wa viongozi, tuna viongozi wote wa kiume duniani. Pia Engaigwana ni viongozi wote wa kike. Print zetu ni mfano ni kama hii hii ni moja ya print ambayo imetumika kutengeneza ile vazi. Lakini kingine, hili vazi limetengenezwa kwa mikono, kwa maana ni hand print. Yes, ni hand print kwa maana nimetengenezwa kwa mkono, kuanzia design tumechora, tumetumia wamama wanaofanya batiki kama mnafahamu, kwa sababu hii material ni cotton. Kingine pia Tribe Called Africa ni ushirikiano kati ya mimi na mwigizaji mkubwa kutoka Uingereza. Nadhani atakuja kuelezea naye kwa upande wake. Moja ilikuwa ni kazi yake, yeye ameplay role kubwa sana kwenye hichi ambacho tunakifanya. Alipewa chance ya kuchagua vijana wanaoweza kwenda kushowcase kwenye show ya mitindo inaitwa London Fashion Week. Kwa hiyo mmoja wa Afrika ambao alichaguliwa ni mimi hapa. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa ndo tukakaa chini, ikatokea msiba wa Queen, kwa sababu ilikuwa tarehe 17 ikashindikana. Nikamwambia kwa nini tusije na kitu ambacho tunaweza tukatuunganisha, kwa sababu yeye pia ni mtu mwenye asili ya Kiafrika. Akaniambia sawa, ndo nikaja na idea ambayo inaitwa Tribe Called Africa, ambayo ni kabila linaloitwa Afrika ambalo linajumuisha utamaduni wetu, asili zetu na mazingira. Kwa maana Tribe Called Africa baada ya kuitengeneza, picha zake ni background za vitu ambavyo tunavyo kama sceneries. Mfano mtaona kuna Mount Kilimanjaro iko nyuma ya picha, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo Tribe Called Africa ni mjumuiko wa vitu vingi vingi, lakini mwisho wa siku ni vazi ambalo print yake ni hii niliyovaa mimi.
Okay. Ni kwa kiwango gani sasa hilo litasaidia kutangaza utalii wa Tanzania lakini vile vile utalii wa Afrika? Maana lengo ni kuvutia vile vile watalii. Nimeambiwa mgeni wako kaenda kwenye mbuga hizo kujionea vivutio vyetu.
Ndio lengo kubwa ni kutangaza nini tunacho, kwa sababu ukiangalia watu wengi, wabunifu wengi huwa wanatumia, mfano ukiangalia wabunifu kutoka Italia wanatumia Colosseum, wabunifu kutoka France wana mnara ule mrefu. Sasa sisi tuna vitu vingi ambavyo havijawahi kuonyeshwa kwenye, unakuta mtu unafanya design kwa maana ya collection, lakini backgrounds zinaweza kutumika kutangaza tulivyo navyo. Kwa hiyo sisi tumeamua, kwa sababu collection ya Kiafrika, hatuna haja ya kushoot kwenye Mercedes Benz au magorofa au kuonyesha hivi vitu ambavyo Mungu hajatubariki navyo. Kwa hiyo sisi ukitumia kwa mfano Ngorongoro ni kitu ambacho hakuna alijenga. Unajua Ngorongoro ilivyokuwa formed. Kwa hiyo tunatumia talent kwa maana nini Mungu ametubariki nacho, nguo kutangaza pia. Ndio maana hata ukiangalia theme ni fashion tourism. Kwa hiyo kuna tourism na fashion ndani yake.
Wasanii labda unawaambia nini ili pengine waweze kuiga nyayo zenu hizi ambazo mnajitahidi kwa ajili ya kutangaza utalii wa Tanzania?
Kikubwa ni kujivunia na nini tumebarikiwa nacho.
Sio lazima kutumia Kilimanjaro, Ngorongoro. Kuna Selous, kuna Manyara, kuna sehemu kibao ambazo tumebarikiwa, tuna Udzungwa, tuna sehemu nyingi sana ambazo leo tukizi expose kupitia msanii mkubwa kama huyu, unaweza kushangaa Disney baada ya kuwa Disney kamia Tanzania. Pia ni opportunity kubwa kwa sio tu kwa mimi, pia kwa watu wetu wa film. Kwa hiyo ni nadhani ushauri wangu mkubwa ni kwamba tuanze kutumia tulivyo navyo kabla ya kuanza kutumia tunavyoletewa.
Asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.